Ndizo kero za kata yetu, lakini nashukuru Mheshimiwa mbunge ametupa pesa yake mfukoni, amelipa operators, amenunua mafuta. Gharama kipindi napewa kuchukua huu mtambo niulete kwenye kata, kwamba halmashauri haitoe hela, mimi ndio nitoe hela, Mheshimiwa mbunge nilishindwa, lakini umeweza. Mimi nilishindwa. Yaani ununue mafuta lita 200 ya diesel katapila moja, ununue mafuta lita 150 ya shindilia, ununue mafuta ya boza, alafu ukodishe boza, alafu ukodishe mtambo wa kuchukua shindilia halmashauri ulete darajani shilingi 800,000 kutoka kwa hapo kuleta hapo. Mheshimiwa mbunge, huu ni mzigo mzito sana ulikuwa kwangu, sijui ule wapi, lakini ninachotaka kumaanisha mimi nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mbunge, Mungu akujalie uzidi kusaidia wananchi wa Meru. Nisiingize siasa, lakini kipekee namshukuru Mheshimiwa mbunge. Mimi sisemi ni bahati yako, lakini wewe kuwa mbunge ni bahati ya wananchi wa kata ya Sela Sinyisi. Nimalizia kwa kusema Mheshimiwa mbunge, kero hizo ni nyingi sana, nyingi, lakini nina imani kwa asilimia zaidi ya 80 hizi kero zitatulika. Maana waziri amekuja amechukua, mkuu wa wilaya amechukua kimya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa kimya. Mimi ninachokisema ni nini? Mimi kama mwakilishi wa wananchi nimepambana na hilo eneo. Sitaki nimlaumu mtu aliyepita au aliyoko madarakani kwamba kuna sehemu ilikosewa. Hapana. Kilichoko sasa ni kama shamba la Kimaro linawezekana, tunaomba tupatiwe. Mheshimiwa mbunge, nashukuru sana, Mungu akubariki.
Kikao cha bajeti nilizungumza na waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa, kamwambia anisaidie tufanye operation barabara kule Meru kwa sababu hakuna barabara inapitika. Kuna utaratibu unaoendelea sasa hivi, naamini kabisa kwamba hizi barabara zitabadilika. Pia greda ambayo nimeshirikisha wadau na marafiki zangu kuhakikisha kwamba greda limepata tairi na mafuta na malipo kwa operators, ilikuwa ni kama first aid. Sababu nilijua kwamba tukiendelea kungoja hamtaelewa kwamba kuna mbunge wa Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kinaahidi, kinatekeleza. Kwa tukaamua kufanya zimamoto, tukatuma greda na rola, ila hapo tunafanya kazi, lakini haitaishia hapa. Tunafanya utaratibu wa kifusi. Kwa hiyo hii awamu ya kwanza barabara zimechongwa, zimeondoa mahandaki barabarani, tunaendelea na kazi. Greda litaondoka hapa sasa kwenye kata nyingine, kwa sababu shida sio hapa tu. Ukienda West Meru kutoka pale junction ya shule ya K Sekondari, barabara ni mifereji, ni mto, hakupitiki kabisa mpaka unaona. Sasa hiyo first aid itaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na mahali pa kupita na magari mengi sana kule barabara nyeusi ambayo yanapenda kupanda huku juu kutoa huduma, yatapanda tu kama barabara zinapitika. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu wa Sinyisi kwamba zoezi hili la barabara ni endelevu. Hiyo changarawe iliyochanganywa na lami tutaifuatilia.
Sasa hivi shamba linawekwa wapi? Tukaomba liegeshwe kwanza kwenye Wizara ya Kilimo pale chuo cha kilimo Tengeru mpaka tutakapokuja kukubaliana. Tunakuja kukubaliana tayari wale wameshatoa lile shamba limekuwa nao. Sasa hapa wameishi hapa, wamefukuza wananchi ambao walikuwa wanafanya kazi kule vijana, sasa tunaibiwa mitaani. Shule ya sekondari iko pale. Chuo cha shule ya sekondari sasa kinakwenda kujengwa ng'ambo ya barabara kule chini. Sijui mtaweka flyover kutoka hapa wateremke waende wapi, wanaenda wapi kule?
Kwa Rongorongo kule, waende wakakojoe warudi, ndio warudi darasani. Mtaweka flyover, mtaweka ndege, wapande ndege wakojoe warudi. Shamba limechukuliwa na kilimo hapo. Wananchi ndio nguvu ya umma. Kwa nini kilimo wasiende kufanyia utafiti kule? Kilimo inaweka mia ngapi hapo Tengeru na imelala msitu, inakuja kunyang'anya wananchi mfunguni hapo. Naomba hivi, mimi nisije nikapata hasira kwa sababu huko nilikotoka najua mwenyewe. Naomba sana na kuomba mzee, na kuomba sana kama tulisoma darasa moja, na kuomba sana. Nakumbuka unanifahamu vizuri na mzee Ndeoya, ndio. Unakumbuka vizuri na kwenye sinema ya Kenya tulikuwa tunapigana. Na kuomba sasa, mzee wa rika lako amekuomba, unapokwenda bungeni, hatutaki mkuu wa mkoa, hatutaki mkuu wa wilaya, tunataka kule bungeni. Wizara ya Ardhi inasemaje kuhusu wananchi kuporwa eneo lao na Wizara ya Kilimo pamoja na Kimaro?
Ili hata Mheshimiwa Mbunge, hata kama hapa watakuwa wana kigugumizi, ninaamini una urafiki wa karibu sana na waziri wa elimu. Kwa hiyo unaweza kumuhusisha likamegwa shamba la kilimo ikapewa sekondari, alafu kilimo wenyewe wakaenda kule ambalo eneo lipo la shule. Hiyo si imekaa vizuri jamani?
Naomba Mungu kwa njia zote na nguvu zote. Mungu ana makusudi na sisi, ana makusudi na sisi kutushakulia mbunge wetu, kwa sababu kama sio tulifunga macho, siku tulifunga macho nikakosa pa kupita, lakini sasa hivi tumefungua macho. Huyo ambaye bado anafunga macho akae huko huko, nasikia akae huko huko na kisa chake kwenye kisa, ataishia huko, atafia huko. Kila mmoja anaona mawazo sasa, wajue tuko wapi na tunaenda wapi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.